Karibu sasa tudunde dunde viwanjani. Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathoni Eliud Kipchoge atavaa viatu aina ya Nike Alphafly katika mbio za mwaka huu za marathoni za jijini London Jumapili hii. Viatu hivyo ni sawa na vile alivyovaa wakati wa mbio za Ineos 159 jijini Vienna, Austria mwezi Oktoba mwaka jana, wakati alipojipatia hadhi ya kuwa mtu wa kwanza kumaliza mbio za marathoni chini ya saa 2.
Wakati Kipchoge alipovaa viatu aina hiyo kwenye mbio za Ineos mwaka uliopita, malalamishi yaliibuka kwamba viatu hivyo vilikuwa na vipande vya kaboni vilivyozidi viwango vinavyohitajika, na wito ukatolewa kwa viatu hivyo kupigwa marufuku mashindanoni. Mwezi Januari mwaka huu, shirikisho la riadha duniani lilitangaza kuwa kuanzia mwezi Aprili mwaka huu, viatu vyovyote ambavyo vinatumika mashindanoni lazima vipatikane madukani kwa miezi 4 kabla ya utumizi, na hivyo kupiga marufuku viatu vinavyofanyiwa majaribio mashindanoni. Kipchoge ambaye pia ni bingwa wa Olimpiki katika mbio za marathoni atapambana na Mwethiopia Kenenisa Bekele ambaye alishinda mbio za marathoni za Berlin mwaka jana kwa saa 2 dakika 1 na sekunde 39, sekunde 2 nje ya rekodi ya dunia ya Kipchoge. Kennedy Lang'ati, Darubini Michezo.
Tukisalia katika taarifa zinazofungamana na riadha ni kwamba mwanariadha wa mbio za marathoni Edwin Mokuo ambaye alijeruhiwa baada ya kushambuliwa na kiboko katika kijiji cha Mang'u huko Nyahururu sasa anaitaka serikali kumlipa fidia. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 28 alishambuliwa wakati alipokuwa akifanya mazoezi katika sehemu ya mto Ewaso Nyiro akijiandaa kushiriki katika mbio za marathoni za Izmir nchini Uturuki Jumapili hii.
Mwanariadha huyo sasa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali kuu ya Nyahururu gatuzini Laikipia. Mokua alikuwa akifanya mazoezi pamoja na mwanariadha mwenzake David Kipkosgei wakati tukio hilo lilipotokea Jumatatu jioni.
So mimi ningeiomba ni compensate kwa sababu mimi ni mwanariadha. Mimi nilikuwa na safari nilikuwa naenda. Hii ni matayarisho nilikuwa natayarisha ya mwisho. Hii wiki ningeenda huko Turkey. Mpaka tiketi niko nayo.
So currently the patient is stable and we are hoping to refer the patient for further management, orthopedic management, because of the fracture.
Afisa wa ulinzi wa KWS huko Nyandarua, Gabriel Kio, alisema kuwa visa vya wanyamapori kushambulia watu katika sehemu hiyo vimeongezeka, suala ambalo alisema limechangiwa na wakazi wa sehemu hiyo kuvamia makazi ya wanyamapori.
Na shida hizi zote zimeletwa na kwamba makao ya wanyama yamekaribiwa sana na makazi za watu. Hivyo ni kumaanisha kwamba ni wanyama wanakula pamoja na ng'ombe zao na wanaenda tena mbali sana na mto kwenda kutafuta vyakula, na hapo hapo ndio wanapatana na wananchi. Kwa hiyo tunaweza kusema in general kwamba there is a lot of encroachment ya community into wildlife habitats.
Mokua ambaye ana muda wake bora wa saa 1 dakika 2 na sekunde 50 katika mbio za nusu marathoni alivunjika mbavu na mkono wake wa kushoto wakati wa kisa hicho huko Nyahururu.
Sasa tuangazie kabumbu ambapo mabingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini Gor Mahia wamemsajili aliyekuwa mchezaji wa Masawa FC Dickson Raila katika juhudi za kuboresha timu hiyo tayari kushiriki kwenye ligi na ile ya kilabu bingwa barani Afrika msimu huu. Raila ambaye ametia saini mkataba wa miaka 4 kilabuni ni mchezaji wa mwisho kusajiliwa na Kogalo kabla ya timu hiyo kuanza kushiriki katika mechi za ligi. Gor Mahia imekuwa ikifanya mazoezi katika uwanja wa Riverside huku ikizingatia kanuni zote za Wizara ya Afya, ikijiandaa kuanza msimu mpya wa ligi na pia kushiriki katika mechi za ligi za klabu bingwa barani Ulaya. Ulaya ambapo juhudi za Manchester United za kumrejesha Jadon Sancho kushiriki tena katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza ziligonga mwamba baada ya maombi yao kukataliwa na Borussia Dortmund. United Imekuwa na nia ya kumsajili Sancho katika juhudi za kuboresha timu hiyo, hasa baada ya kumaliza watatu ligini msimu uliopita. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza alijiunga na Dortmund kutoka Manchester City miaka 3 iliyopita. Timu hiyo ya Ujerumani imesisitiza kuwa Sancho atasalia katika ligi ya Bundesliga baada ya United kukosa kukubali mkataba kufika tarehe ya mwisho iliyowekwa Dortmund ya tarehe 10 Agosti.